It's a new day, new blessing. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media. Ni muda umepita sasa toka Ruge Mutahaba atangulie mbele za haki. Mengi yaliibuka na kubwa lilikuwa ni uhusiano wake uliokuwepo na NANDY, ambapo toka issue hiyo imejulikana, NANDY haishi kuendelea kutoa siri zao walizokuwa wakifanya na Ruge Mutahaba. Kupitia Insta story yake, NANDY ameposti clip video akiwa anasikiliza nyimbo na kuambatanisha na ujumbe ambao unasomeka: I remember you forced me kusafiri China kisirisiri, ukinisisitiza nisiseme wala kuposti na safiri China, sababu wanadamu sio wazuri, wakigundua unachofuata China kinaweza kisifanikiwe. Unaongea hayo yote ukiwa mgonjwa na kuambia why nisisubiri uwe sawa. Unaniambia furaha yako ni mimi kufanya kazi, itakupa nguvu zaidi. Nikiwa kwenye ndege na kutumia voice ya hii nyimbo, then I told you you are happy without me. Unanijibu no, I'm nothing without you. NANDY hakuishia hapo tu, aliposti picha nyingine ya Ruge akiwa amesimama kwenye mlango na kuambatanisha na ujumbe pia ambao unasomeka: I remember this day ulinistukiza na kuniambia twende nikaone nyumba ya wazazi wako. Ulivyofika ukaiona ukafurahi sana. I can see your face. Hapo wakati tunarudi uliniambia NANDY, naweza nikakupa kila siku milioni 1 hata 5, lakini nitakuwa sikujengei misingi mizuri. Unajua why kila ukiniomba hela ya nyumba na kutafutia kazi ni sababu nilitaka uwe na uchungu na jasho lako. I'm so proud of you. Uliniambia huamini kama hela zote zile nilikuwa napeleka kwenye site. Kiukweli tuliongeza kitu kwenye maisha yetu siku hiyo. So ni ujumbe ambao NANDY kupitia Insta story yake ameposti. Kuna watu wengine wamekwenda viral zaidi na kusema NANDY anafanya vitu gani sasa, ili swala lilishaisha. So anakuwa anaturudishia machungu and stuff. Ndio hivyo bwana, mimi nimekosanua cha kufanya, dropisha comment yako. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @RickMediaTZ.